Sura 35, kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 35 kuanzia ule mstari wa 10 mpaka wa 14. Kitabu cha Mwanzo 35 mstari wa 10 mpaka ule wa 14. Nami nitasoma kwa jina la Yesu. Maneno ya Mungu anasema, Mungu akamwambia, jina lako ni Yakobo, hutaitwa tena Yakobo, lakini Israeli litakuwa jina lako.
Amina.
Akamwita jina lake Israeli.
Amina.
Huyu ni Mungu anamwambia Yakobo, hautaitwa tena Yakobo, bali jina lako utaitwa Israeli.
Mm.
Amina.
Mungu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uzidi kuongezeka, uzidi ukaongezeke.
Ndiyo. Amina.
Taifa na kundi la mataifa watatoka kwako, na wafalme watatoka viunoni mwako. Mungu anatamka yote haya baada ya kufanyaje? Kumbadilisha nini? Baada ya kumbadilisha jina.
Jina.
Na ule mstari wa 12 unasema, na nchi hii niliyowapa Ibrahimu na Isaka nitakupa wewe.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Tunaona ulisi hapa. Hizi baraka anazoambiwa ni baraka ambazo zilianzia kutoka kwa babu yake.
Amina.
Kwa hiyo wewe elewa, kama kuna mazuri unayafanya, basi hata uzao wako utafanya mazuri.
Mm. Amen.
Lakini kama kuna mabaya unayatenda, basi tambua hata uzao wako utatenda mara mbili ya unaotenda.
Mm. Mm.
Ni kweli inawezekana sasa unajiona ni mjanja, lakini matokeo utakuja kuyaona kwa watoto wako.
Mm.
Amina.
Acha kuwafokea watoto wako na kuwatukana watoto wako.
Mm.
Tabia unazoziona kwa watoto wako ndizo zilizokuwa za kwako.
Amina.
Matendo mabaya unayoyaona kwa watoto wako ndiyo uliyokuwa nayo wewe. We mama ulikuwa ulali nyumbani, mtoto ndo anahama kabisa, kwa sababu na wewe mama ulikuwa hivyo.
Amina.
Mm.
Na ule mstari wa 13 unasema, Mungu akakwea juu kutoka kwake
Mm.
Ndiyo.
mahali hapo aliposema naye.
Mm.
Baada ya Mungu kusema na Yakobo, tunaambiwa Mungu akakwea juu.
Ndiyo. Kweli. Amina.
Na ule mstari wa 14 unasema, Yakobo akasimamisha nguzo
Mm.
Ndiyo.
mahali aliposema naye,
Amina.
nguzo ya mawe, akamimina juu yake sadaka ya kinywaji, akamimina mafuta juu yake.
Amina. Amina.
Mahali ambapo Mungu alisema na Yakobo, mahali ambapo Mungu alitamka baraka na mafanikio juu ya Yakobo na kizazi chake na uzao wake,
Ndiyo.
Mm.
Yakobo tunaambiwa akajenga msingi wa mawe, na kuishia kujenga tu msingi wa mawe, tunaambiwa akatoa na sadaka.
Mm. Mm. Mm.
Akajenga mahali pale ambapo Mungu alikuwa amesema naye, na pia akatoa sadaka.
Amina.
Na ule mstari wa 15 unasema, Yakobo akapaita mahali pale Mungu aliposema naye Betheli.
Ndio. Ndio.
Betheli. Ndiyo.
Tunasikia Betheli, Betheli, kumbe ndipo mahali ambapo Mungu alisema na Yakobo.
Ndiyo. Sio nasema kwaya ya Betheli. Amina.
Nitaendeleza, nafikiri leo ndo tutakuwa tunamalizia maombi yetu ya jina.
Amina.
Mungu alimpa ufunuo mkubwa sana baba.
Ndiyo.
Jina. Sijajua kama wewe uko tayari au bado unaendelea kumsihi Mungu aweze kubadilisha jina lako, au unasema hili ndo jina ambalo nilipewa na wazazi wangu, nilipewa na bibi yangu, nilipewa na shangazi yangu, hili ni jina la bibi yangu.
Naam, mjomba.
Bibi yako alikuwa na tabia gani? Bibi yako alikuwa na menendo gani? Inawezekana shangazi yako aliyekupa hilo jina hajawahi kutulia kwenye ndoa, hajawahi kukaa Kwenye ndoa, hajawahi kudumu kwenye ndoa, halafu wewe ndo unamiliki jina lake.
Hapo sasa.
Tegemea hata wewe kutokudumu kwenye ndoa, tegemea hata wewe kutokutulia kwenye ndoa. Hayo majina mnayowapa watoto wenu, mnasema ni jina la bibi yangu, hili ni jina la mama yangu. Mama yako unamjua wewe? Yaliyo silini ambayo yapo katika ulimwengu wa giza unayajua wewe? Unajua mama yako ni mtu wa design gani? Unajua mama yako ni mtu wa namna gani? Mpaka unasema hili jina ni jina ambalo mama yangu ni la kwake, alimpa mwanangu. Inawezekana mama yako alikufa hata nyumba hajajenga. Inawezekana mama yako alikufa hata baskeli hajawahi kumiliki. Elewa, maisha aliyoishi mama yako ndiyo atakayoendelea kuyaishi mtoto wako. Tunakwenda kwenye mizimu ya manyumbani kwetu, tunaenda kulia kwenye makaburi ya bibi zetu, tunaenda kulia kwa makaburi ya babu zetu. Unamwita babu yako au bibi yako na jina lako, unamwambia bibi, mimi fulani niko hapa. Unaenda kulia kwenye kaburi la bibi yako, unaenda kusujudu mizimu ya nyumbani kwenu. Halafu huyo unayemwita kusaidie, huyo unayemwita unayemwamsha haja kusaidia maisha yako, haja kukusaidia mateso na mapito au ugonjwa ulio nao, alikuwa ni masikini, pengine alikufa na nyumba ya nyasi, halafu unamwita aje akusaidie. Unaacha kumwita huyu mwanaume Yesu, unaacha kumwita huyu Mungu kwamba Mungu, angalia maisha yangu, Mungu, angalia watoto wangu, Mungu, angalia ndoa yangu, Mungu, angalia uchumi wangu.
Amen.
Unaenda kuita mizimu ya nyumbani kwenu. Umekwenda kwa waganga wa kienyeji, wewe ndio unayejua umekwenda mara ngapi, ukatamka na jina lako mara nyingi, wakakwambia ita na mizimu ya babu yako ukaita, wakasema ita na mizimu ya baba yako ukaita, wakakwambia ita mizimu ya ukoo wako ukaiita.
Ehe.
Alafu unataka kufanikiwa, alafu unataka kuinuliwa. Mimi nataka Yesu akakupe jina jipya. Nataka Mungu akakupe jina jipya. Ili maisha yako yabadilike, ni lazima jina lako libadilike.
Amen.
Kuna mwingine atasema mimi siwezi kubadilisha jina langu. Hili jina nilipewa na mchungaji wetu kipindi nabatizwa. Sawa, kipindi unabatizwa ulikuwa unajitambua? Ulikuwa unajielewa? Yesu alibatizwa ubatizo gani? Ni wa maji mengi. Lakini wewe bado unang'ang'ania ubatizo wa maji machache. Halafu ulikuwa haujitambui, ulikuwa haujielewi, lakini sasa unajitambua kwamba hili ni zuri, hili ni jema, hii njia ni nzuri au hii ni njia mbaya. Sasa ndo wakati wako wa kubatiza.
Amen.
Mimi na imani tunaelekea mwezi wa 4. Kama utakuwa uko tayari, utaleta jina lako kwa Baba ili uweze kubatizwa kwa maji mengi.
Amina.
Ulibatizwa ubatizo ambao ulikuwa hujitambui wala kujielewa. Ili jina lako likabadilike, ni lazima ukubali kubatizwa kwa mara ya pili. Inawezekana kwenye moyo wako unaweza ukakataa, lakini amini usiamini, ni lazima ukazamishwe kwenye maji mengi, na magonjwa yako yakaishie pale, na mateso yako yakaishie pale, maisha magumu yakaishie pale, laana zote zikaishie pale, mikosi yote ikaishie pale. Unapozamishwa, unapoinuka, ukawe mtu mpya, ukiwa na mafanikio mapya, ukiwa una jina jipya.
Amen.
Yakobo baada ya kubadilishiwa jina, Mungu akamwambia nitakubariki, wafalme watatoka kwenye viuno vyako.
Amen.
Kuna siri gani kwenye jina? Kuna siri ipi kwenye majina hapa? Kumbe hatuwezi tukafanikiwa pasipo kubadilishwa majina yetu.
Yes.
Hatuwezi kuinuliwa pasipo kubadilishwa majina yetu. Hatuwezi kufika viwango vile ambavyo tunavitaka pasipo kubadilishwa majina yetu. Ifike mahali yale maisha ambayo wazazi wetu waliyaishi, yale maono ambayo wazazi wetu hawakuyafikisha, wewe ukayafanikisha kwa jina la Yesu.
Amen.
Na utayafanikisha baada ya huyu Mungu kukubadilisha jina lako, baada ya kuwa na Unahangaika kwa sababu ya jina ulilo nalo, haufanikiwi kwa sababu ya jina ulilo nalo. Je, mwenye jina lako alifanikiwa? Je, mwenye jina lako aliinuliwa? Je, mwenye jina lako alikuwa na mafanikio kiasi gani? Inatakiwa ujitafakari.
Amina.
Huyu niliyechukua jina lake alikuwa ni mtu wa design gani?
Ndiyo.
Jaribu kufuatilia hata historia yake, alikuwa ni mtu wa namna gani?
Ndiyo.
Usione fahari kupewa jina la bibi yako, usione fahari kupewa jina la shangazi yako. Kumbe shangazi yako alikuwa ni mchawi,
Hapo sasa.
kumbe shangazi yako alikuwa ni mwanga. Utakuwa mkubwa, watoto wako watakuwa ni wakubwa, watoto wako watajulikana. Tunaamini utajiri kwa Yakobo haukukoma, mafanikio kwa Yakobo hayakukoma, hata uzao wake uliendelea kuwa juu kwa sababu Mungu aliachilia baraka juu yake. Mungu akikubariki hakuna kuzuia baraka zako. Hata watesi wako na maadui zako wajipange kwa kiasi gani, maadamu Mungu anakuwa amesema na amekubadilisha jina, hawatakuona tena kwa jina la Yesu. Wao wataendelea kukuita kwa jina wanalolijua, wataendelea kukuita kwa jina wanalolifahamu wao, lakini kumbe Bwana ameshakubadilisha jina. Wanakuwa kila wakipita hawakuoni hata kivuli chako, wanaona giza na ukungu, wanaanza kupata shida. Kumbe huyu Mungu amesema ndio na ameamua kubadilisha jina lako. Kuna siri ndani ya majina yetu, kuna siri ndani ya majina tunayowapa watoto wetu. Sijajua majina ya watoto wako unayatoa kwenye tamthilia, wakina mama, kwenye season. Wengi hapa majina tunayatoa kwenye tamthilia, kwenye TV, kwenye season.
Wanaangalia king'amuzi.
Umelipenda jina la Kifilipino, utasema mwanangu nitamwita fulani.
Hapo penyewe sasa.
Ulitoa wapi ulilompa mtoto wako? Hilo jina ulilipata wapi ulipompa mtoto wako? Ni kweli ulimsihi Mungu kwamba Mungu, ninaomba jina kwa ajili ya mtoto wangu? Ni kweli kipindi uko mjamzito kuna vitu ulikuwa unaviumba kwa ajili ya mtoto wako, au ulikuwa unasema nimekupata kwa bahati mbaya wewe, na nimejaribu kukutoa mara nyingi imeshindikana. Wewe unaendelea kumuumbia mtoto wako laana akiwa tumboni, unaendelea kumuumbia mambo yasiyoeleweka mtoto wako akiwa tumboni. Inawezekana hata aliyekupa mimba ameikataa, inawezekana hata baba huyo mtoto kama ameikataa mimba. Mnamkataa mtoto tangu akiwa tumboni. Mimi nataka ukambadilishe jina mtoto wako. Kama kuna chochote kibaya ambacho ulichowahi kutamka juu ya mtoto wako, mimi nataka Mungu ukamsihi aweze kumbadilisha jina kwa jina la Yesu. Mwambie Mungu, huyu mtoto wakati yuko tumboni ni vitu vingi nilimtamkia, ni maneno mengi niliyotamka kuhusu huyu mtoto. Inawezekana ulikuwa ni ugomvi kati ya wewe na huyu aliyekupa mimba. Inafika mahali unatukana mpaka kiumbe kisichokuwa na hatia. Mtoto akizaliwa anaanza kutokueleweka. Ulimwita jina gani mtoto wako akiwa tumboni? Ulimnenea mambo gani mtoto wako akiwa tumboni? Mimi nataka ukamsihi Mungu akambadilishe mtoto wako kwa jina la Yesu. Inawezekana chanzo ni wewe, inawezekana sababu ni wewe ya mahangaiko Shangazi yako aliona nyota yako iking'aa tangu ukiwa kachanga. Siku tu ambayo unazaliwa, naye akasema haitawezekana, huyu mtoto kitoto kidogo kabisa hiki kije kuwa na fedha, kije kuwa na maisha mazuri, kije kuwa na baraka. Unakuta shangazi yako toka ulipokuwa mtoto mdogo akazichukua baraka zako, akazichukua mafanikio yako. Alafu hiyo tabia kina mama, mtoto uzae wewe, alafu kitovu unampelekea eti bibi, unapeleka kwa shangazi. Hiyo tabia naomba mwache kwa jina la Yesu.
Amina.
Yaani uache kwa jina la Yesu. Hivi unajua kitovu chako kiko wapi? Unajua alikunenia nini juu ya kitovu chako? Unajua alitamka nini juu ya kitovu chako huku akikuita jina lako? Na ndo maana ufanikiwi, na ndo maana uinuke. Magonjwa kwako hayakomi, shida kwako hazikomi, laana kwako hazikomi, kwa sababu ya jina ulilolitamka huku wakitumia kitovu chako. Mungu akubariki sana. Huku wakitumia nywele za utoto wako. Tunapeleka vitovu vya watoto wetu, tunapeleka na nywele za watoto wetu. Unajua anazifanyia nini? Unajua anazipeleka wapi? Unajua anazitenda nini? Mimi nataka mkafunguke kwa jina la Yesu, kwa sababu tumemjua huyu mwanaume Yesu na tumemkubali huyu mwanaume Yesu.
Amen. Amen.
Tulifanya yeyote wakati hatujui, wakati tumefungwa, fahamu zetu hazijakombolewa, lakini sasa tumekombolewa kwa jina la Yesu.
Ndio.
Hatutopeleka vitovu tena vya watoto wetu, hatutopeleka tena nywele za watoto wetu. Ndo mateso tunayopitia sasa, ndo shida tunazopitia sasa, ndo laana tunazopitia sasa. Shangazi halitamka kitu kwenye kitovu chako, halitamka kitu kwenye nywele zako za kwanza. Toka umetoka duniani, toka umezaliwa, nywele unaenda kumkabidhi mama yako. Unamjua mama yako wewe? Unamfahamu mama yako wewe? Haujamjua bado mama yako, haujamfahamu mama yako. Ni vipi kumbe ndo anakula kizazi chako ili wewe usizae? Ni vipi yeye ndo anayechezea mafanikio yako, alafu kumbe ni mama yako, alafu wewe bado unamng'ang'ania, unasema mama mama. Haujamjua huyo mama yako. Mimi nataka Yesu akakupe jina jipya kwa jina la Yesu. Nataka huyu Mungu akakupe jina kwa jina la Yesu. Mimi najua ukiomba kwa imani Yesu atakusikia, Mungu atakusikia. Mwaka 2025 Mungu akaachilie majina mapya juu yetu kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Mungu atakusikia. Bado tupo mwanzoni sana, ndo kwanza tupo siku ya 19. Ashukuriwe huyu Mungu aliyeachilia ufunuo juu ya baba yetu Angaza. Nikamwambia baba, hapana, tusiishie tu kuomba, hapana. Naona Mungu anasema na mimi juu ya habari ya haya majina. Mimi nataka leo, siku ya leo, ikiwa kama ndo mwisho wa haya maombi yetu ya majina, mimi nataka tukamsihi Mungu. Nataka niseme na watoto wa Mungu, nataka niseme na wana wa Mungu. Hata kama roho yako nzito, mimi najua sio wewe, ni shetani anayekuhubiria.
Amekufu.
Anajua ukibadilisha jina hatakupata tena kwa jina la Yesu.
Utafanikiwa.
Yaani huyu anayeimba na wewe sio wewe.
Ndio.
Unasema wazazi wangu watanieleweje nikibadilisha jina?
Acha mambo.
Unasema mama yangu atanieleweje baada ya kubadilisha hili jina? Lakini mama yako hana baraka, hana baraka za kukuachilia wewe ili uweze kufanikiwa. Inawezekana yeye ndo mchawi wako namba moja, hata kama utakasirika. Ndugu zetu hatuwajui, watu tunaocheka nao hatuwajui. Inawezekana rafiki yako, inawezekana shoga yako, unayekula naye na kucheka naye, unayelia naye, ndo anayeshindisha jina lako kwa mganga wa kienyeji.
Mambo ya barabara.
Hapendi kuona mafanikio yako, hapendi kuona baraka zako, hapendi kukuona ukila vizuri, hapendi kukuona ukivaa vizuri.
Ndio. Amen.
Anapenda kuona kila siku ni mtu akula matembele, we kila siku mtu akula mboga za majani. Watu walicheka Ananunua nusu, anasema acheni, bora mtenge maharage.
Na ijulikane.
Habari ya kuhesabiana vinyama kwenye sahani ndani ya nyumba yangu sitaki.
Tule maharage.
Kama ni chakula, anasema pika cha kutosha. Anaweza akatokea mgeni akaja mahali hapa, anakuambia sitaki kabisa uchoyo ndani ya nyumba yangu, sitaki kabisa unyimi ndani ya nyumba yangu.
Amina.
Lakini tulikuwa tunacheka, hayo sio maisha. Unakula robo unajisifia kabisa. Mtoto waliokuwa ni tishio mpaka leo tunawasoma. Baraka kwao hazikukoma, mafanikio kwao hayakukoma, utajiri kwao kukoma.
Amina.
Ni kwa sababu ya majina waliotamkiwa, ni kwa sababu Mungu yeye mwenyewe aliyobadilisha majina.
Amina. Amina.
Kuna siri kwenye jina. Msi Mungu abadilishe jina lako ili biashara zako ziende, ili nyumba yako iende, ili ndoa yako iende, ili uchumi wako uende, ili kazi yako iende. Ni lazima ukubali kubadilishwa jina.
Amen.
Na atakaye kubadilisha jina ni huyu mwanaume Yesu. Alafu hatujachelewa, tuko Januari, tuna kama miezi 11 hadi lazima tufanikiwe kwa jina la Yesu. Yaani mpaka mwaka huu unaisha, ni lazima Bwana afanye kitu kwetu kwa jina la Yesu. Hatutakuwa wale wale kwa jina la Yesu.
Amen.
Hatutachekwa. Waliokuwa wanatutukana wataanza kutuita majina baraka.
Yes.
Tulikuwa tunaitwa ombaomba, sisi ndio tutakaoanza kuwabariki kwa jina la Yesu. Wale ambao walikuwa wanatuona sisi ni ombaomba, ya kwamba sisi ni choka mbaya, tutaanza kuwabariki kwa jina la Yesu. Hatutaangalia walitusema vibaya, hatutaangalia walitukana. Madamu Bwana anakuwa ametubariki, na sisi tutawabariki.
Amina.
Hawatakuwa vile walivyokuwa kwa jina la Yesu. Biashara zetu hazitakuwa vile zilivyokuwa. Kazi zetu hazitakuwa vile zilivyokuwa. Elimu za watoto wetu hazitakuwa vile zilivyokuwa, kwa sababu tumebadilishwa majina. Baada ya Sara kuambia utaitwa Sara na si Sarai tena, ndipo Sara kapata mtoto akiwa na miaka 99. Na ndio maana baba alisema una miaka 40 unakata tamaa. Hakuna kinachoshindikana kwa huyu mwanaume Yesu.
Amina.
Wameshatambika jina lako kwamba yani huyu sio wa kuzaa.
Ndio.
Yani huyu hakunaga kuzaa mpaka anaondoka duniani. Halafu wao wanatumikisha kizazi chako. Wao wanachezea kizazi chako. Kizazi chako kuna mahali kinafanya kazi. Wao wanajiona kana kwamba una uzao. Hapana, kuna mahali kizazi chako kinafanyiwa kazi.
Amina.
Huku akiita na jina lako. Mimi nataka umsi Mungu abadilishe jina lako ili hicho kizazi wakiita wasione kikifanya kazi tena, wasione nyota yako ikifanya kazi tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Maana kila atakapokuwa anakuita wakuoni, kila wanapokutafuta yale wanayoyafanya wanakuta hayafanikiwi.
Amina.
Ni kwa sababu Yesu amebadilisha jina lako. Na mwaka 2025 unatembea kivingine, unakuwa ni mtu mwingine, mwenye baraka zingine, mwenye mafanikio mengine, mwenye neema zingine.
Amina.
Yakobo alibadilishwa jina, Sara alibadilishwa jina. Tunamuona yule Sauli chinja chinja aliyekuwa akichinja chinja watu, akikosesha watu raha waliokuwa wakimtumikia Mungu, akabadilishwa kutoka chinja chinja akawa mtumishi wa Mungu jina. Hebu pendeni kusoma Biblia, kuna siri kubwa sana kwenye majina yetu.
Amina.
Na kama una jina sijui la babu yako, sijui la bibi yako, umempa mwanao jina la baba yako, sijui hili ni jina la babu yako, mimi nataka msi Mungu akambadilishe kwa jina la Yesu.
Amina.
Mimi najua Mungu atabadilisha. Ukimsii Mungu itawezekana.
Amen.
Nataka na ukamsii Mungu kiroho na kimwili. Mwambie Mungu rohoni, badilisha jina langu.
Ndio.
Mwambie Mungu nataka na mwilini badilisha.
Yes.
Mwambie Mungu, sema na mtumishi wako juu ya jina langu, ikiwa lina madhara liweze kubadilika kwa jina la Yesu. Mimi najua inawezekana kwa jina la Yesu.
Mtoto. Sara akapata uzao kupitia jina lako, maongezeko ya uzao yakatokea kwa jina la Yesu.
Yes.
Kiuchumi vikazaliwa vitu vipya, kwenye ndoa yako ikazaliwa amani mpya, kwenye elimu ya watoto wako ikazaliwa elimu mpya, kwenye uchumi wako ukazaliwa uchumi mpya.
Yes.
Maana Bwana atakuwa amekubadilisha jina. Na kama una uhitaji wa mtoto, ninamsihi mwanaume Yesu, kabla mwaka huu haujakatika umepakata mtoto kwa jina la Yesu. Kama utakubali kubadilishwa jina ulilo nalo, na kama utaitii sauti ya Mungu ukakubali na ukalikubali hilo jina na ukaanza kuambia watu kuanzia sasa msiniite hivi, mimi naitwa hivi. Mama yangu alikuwa anaitwa Loisi. Baada ya kuumwa sana, baada ya nusu ya kufa, mimi naweza kusema alikufa kabisa, kwa sababu familia nzima ilimzunguka, ndugu wote walimzunguka, wadogo zake wote walimzunguka, mwili wake umeshakuwa wa kijivu, ulimi wake tayari ni mtu aliyemfu, macho yake tayari yameshabadilika, walijua atakufa. Lakini baba akasema kuanzia leo hautaitwa tena Loisi, bali utaitwa Uzima. Na ni mzima mpaka leo. Yule ambaye alikuwa anatarajia labda kesho atakufa yuko hai. Yeye ndo anazika walio wazima, alafu yeye yuko hai. Na mimi simuitagi mama, ni Uzima. Mimi na wadogo zangu tunamuitaga Uzima. Uzima za huko unaendeleaje? Maana ndo jina ambalo alitamkiwa madhabahuni. Kama sisi hatutoendelea kumuita Uzima wakati madhabahu ilishasema aitwe Uzima, unaweza kujiuliza Uzima maana yake nini? Kwa nini aitwe Uzima? Unaweza kusema hivi ni jina gani hili? Lakini yeye alilikubali. Na yani haya majina mi mwenyewe limenitokea, mamangu mwenyewe limenitokea. Kwa ninachokiongea nina uhakika nacho. Ninachokithibitisha mbele zako nina uhakika nacho. Kuna siri kubwa sana ndani ya majina. Mimi hili jina langu la Maimuna lilikuwa ni jina la bibi yangu mzaa baba yangu.
Hapo sasa.
Nina shangazi yangu anaitwa Anifa. Nina mdogo wangu anaitwa Anifa. Shangazi yangu huyo kwanza hajawahi kuolewa, moja. Labda ile kuishi na mwanaume, sio kuolewa. Na tukasema amekaa kwenye ndoa, shangazi yetu yupo kwenye ndoa, hajawahi. Hajawahi kabisa. Najua Mungu ana kusudi na maisha yetu. Najua Yesu anatupenda. Najua huyu Mungu kuna mahali anapotaka tufike. Na ndio maana ameleta huu ufunuo. Ni lazima majina yetu yabadilike kwa jina la Yesu. Ni lazima tupande viwango kwa jina la Yesu. Ni lazima tupande viwango. Mungu ni lazima tupandishe kwa kubadilisha majina yetu. Lazima tukubali kubadilishwa majina yetu. Na wewe lazima ukubali kubadilishwa jina lako. Usiombe kimzamza kwamba Mungu nibadilishe jina langu. Kuna wachawi wanalitumia jina lako. Kuna waganga wanalitumia jina lako. Kuna shangazi yako anatumia jina lako. Anaitumia nyota yako. Maisha yako magumu, kumbe nyota yako kuna mtu anaitumia. Nyota yako iko huko mashambani, nyota yako iko huko madukani, lakini wewe unaishi maisha mabovu, maisha magumu, wakati Mungu aliachilia nyota njema juu yako, wakati Mungu aliachilia baraka na mafanikio juu yako. Lazima tubadilishe majina yetu, hata maadui zetu wakitutafuta watupati kwa jina la Yesu. Watatuma mishale, haitatukuta kwa jina la Yesu.
Amen.
Watatuma mijeledi, haitatupata kwa jina la Yesu. Wataandaa sanda, wataandaa majeneza, watazikwa wao kwa jina la Yesu. Na hizo sanda watafunikwa wao kwa jina la Yesu. Maana kila atakapoita jina lako atakuwa wakuoni, kila atakapokutafuta atakuwa wakuoni. Kumbe huyu mwanaume Yesu amebadilisha jina lako, amekupa jina lenye baraka, jina lenye mafanikio, jina lenye neema, jina lenye viwango, jina lenye utukufu.
Yes.
Ni lazima tukubali kubadilishwa majina yetu kwa jina la Yesu.